Hatimaye usiku wa kisasi umetimia hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans akiondoka na ushindi wa goli 1-0. Niko hapa na Sauti ya Radi, Mwamba Malila Baraka Addison Mpenja, atusimulie namna ambavyo ilikuwa mule kwenye chumba cha matangazo kwa dakika 90, lakini pia tuambie mikimbio ile ya Kennedy Musonda kwa mara ya kwanza ameiona vipi? Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo. Mpenja TV tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau K4S Security. Yani Baraka Addison Mpenja ukikutana naye analindwa na K4S Security.
Champion mwamba lazima alindwe. Mara zote, mara zote, na lazima unajua K4S Security ni watu bora, imara, hodari kwenye mambo ya ulinzi. Of course na wakubali, na ni watu ambao wanafanya shughuli nyingi ziwe safi. Simba Bahari the same, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Uarabuni kuja hapo. Unataka nini tena? Leta maneno Latifa.
Tuambie sasa, wananchi leo wametimiza usiku ule wa kisasi, walikuwa wakiusubiri kwa hamu. Wewe ulikuwa kwenye chumba cha matangazo ukiwasimulia kupitia Azam TV, ilikuwaje mule ndani kwa dakika zote 90?
Kwanza kitu kikubwa ni wapongeze idara ya habari na mawasiliano ya Yanga chini ya Ali Kamwe. Wametengeneza tension ya mechi kwa kuitengenezea slogan ya usiku wa kisasi. Na ni kutokana na mechi waliopoteza Novemba 29 uwanja wa Highland Estate pale pale Mbarali. Kwa hiyo walihuzunika, walikereka, walijisikia vibaya kwa sababu walikuwa na kimbilia unbeaten ya 50, lakini Ihefu akakata shwa na panga, ana akakata shwa kama anavyokata mpunga. Yanga wakarudi chai holi, wengine walisahau midoli kule, keki ilisahaulika, yani walikasirika kweli kweli. Kwa hiyo wakawa wanawasubiri kwa hamu, na leo ilikuwa ni takriban mwezi mmoja na siku 19 kutoka Yanga wamefungwa kule Mbarali. Kwa hiyo kuitengeneza usiku wa kisasi ilitengeneza mechi ivutie, mechi iwe na tension kwa timu zote mbili na mashabiki waihitaji mechi. Na ndio maana ukiangalia hii ni miongoni mwa mechi za Dar es Salaam ambazo Yanga watakuwa wameingiza mashabiki wengi pia. Walikuwa ni wengi sana uwanjani. Wamekuja kushuhudia nini ambacho kitatokea uwanjani. Kwa hiyo usiku wa kisasi umekuwa ni mzuri. Ihefu amecheza vizuri lakini haijawa riski. Goalkeeper amefanya makosa. Top strikers kama Mayele, unapofanya makosa kama yale ya kuanzisha mpira ukaacha unazagaa, anaweza kareact kwa haraka, ndo alichokifanya. Aka attempt ya kwanza, ya pili akaweka goli kambani, ndo limebaki hilo, limekamilisha usiku wa kisasi. Na Yanga wanasema kisasi ni haki. Wameshinda. Kwa hongera kwa Yanga, wamekuwa na mchezo mzuri kama ilivyokuwa kwa Ihefu, na wamecheza vizuri sana katika mchezo wa leo.
Fiston Kalala Mayele goli 15 kileleni kabisa, ama mkiwa ndio top kwa wafungaji bora kwa msimu huu. Goli la 15 anafikia rekodi ambayo alifikia kwa msimu uliopita. Ulitangazaje? Natamani kusikia.
Sikumbuki hata ilikuwaje, lakini goli la 15 kwa Mayele msimu uliopita alimaliza na magoli 16 nyuma ya George Mpole aliyemaliza na magoli 17 top scorer. So limebaki goli moja kuifikia rekodi ya magoli 16 ya msimu uliopita, na leo ni mechi ya 20. Just imagine, amesaliwa na mechi nyingi, unajua mechi 10 ziko mkononi na ana magoli 15. Kwa hiyo anaweza kufunga magoli mengi zaidi msimu huu, na amekuwa kwenye kiwango bora, kwa sababu kazi ngumu kwa striker ni kuanzia ulipoishia, ndo kazi ngumu siku zote. Mayele aliishia 15, amekaribia sasa kuanzia alipoishia, imebaki goli moja na ana mechi nyingi za kucheza. Kwa hiyo kufikisha goli la 15 kwake ni kitu kikubwa kwake yeye, ni kitu kikubwa kwa Yanga kwa sababu inazidi kuongeza idadi ya magoli. Lakini wana Yanga wengi wanatamani kumuona Mayele anakuwa top scorer msimu huu wa NBC Premier League, kwa maana mfungaji bora. Kuna mechi nyingi za kucheza na chochote inaweza kutokea kwa sababu washindani wake anazidi kuwaacha. Moses Phiri ameshaachwa sasa magoli 5. Kwa hiyo ni mengi sana, na Phiri mwenyewe amepata injury, labda uwezi ukajua akirejea atakuwa na kasi ya kufunga kwa sababu ametoka kuumia. You never know, lakini bado mbio ziko wazi kwa sababu kuna mechi nyingi za kucheza, lolote linaweza likatokea na yoyote anaweza akawa ni top scorer. Fikiria mtu labda na magoli 7 sasa hivi, vipi kila mechi akafunga magoli mawili mawili, anaweza kafika yale Mayele na akavuka, lakini yeye Mayele atakuwa afungi ni ngumu pia, huwezi ukatabiri, lakini kwake yeye ni kitu kizuri kinazidi kumpa confidence kwa sababu amesha prove kwamba ni bora. Yani no doubt, yani ukisikia Mayele unazungumzia top scorer, unazungumzia top striker ukanda huu.
Kwa hakuna wasiwasi, kufunga ni kazi yake na he was born to score. Amekuwa na sanaa nzuri ya ufungaji, ni mtu ambaye anasaidia Yanga na yeye anajisaidia kutafuta kiatu cha dhahabu. So kwake yeye ni superb performance. Anazidi kuwaonyesha watu kwamba namna gani unataka kudance ukiwa striker.
Kabisa. Kwa mara ya kwanza tunashuhudia Kennedy Musonda akivaa uzi wa klabu ya Young Africans akipata dakika kadhaa za kuonyesha ubora wake. Ameingia na namna alivyoingia, nini ambacho alikwenda kubadilisha?
Kwanza alivyonyanyuliwa kwenye bench ulisikia shangwe, watu walishangilia sana, watu walitamani, walikuwa na shauku ya kumuona Kennedy Musonda, moja kati ya mastriker wazuri sana akitoka Power Dynamos ya Zambia, na amekuwa mchezaji mzuri katika timu yake ya Power Dynamos, na kudhihirisha hilo ni namba zake alizokuwa nazo, magoli 11 so far. Ametoka kule akiwa na magoli 11 akiwa ni top scorer. Hii inakuonesha kwamba ni striker mzuri anaweza kuwasaidia Yanga, na wanayanga walitamani kumuona Kennedy Musonda, ndio maana shangwe ilikuwa ni kubwa sana mwamba alivyoingia. Alivyoingia mara ya kwanza katikati watu wawili alipita beki akautoa ikawa ni kona. Angezembea kidogo pengine angeweza kuscore goli lake. Hakupata nafasi nyingi za kupiga. Nakumbuka hiyo ambayo ilisababisha kona, kuna nyingine alipata, aliscrew mpira, golikipa kadaka, ilikuwa ni on target, haikukaa vile anavyotaka kwa sababu anajua sana kupiga mashuti, kwa hiyo haikukaa vizuri na golikipa alikuwa yuko chonjo. Free kick moja amepaisha mpira umesalimia mawingu, ndivyo ilivyo kwenye free kick, you can try and try and try, unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo kwa leo alivyocheza so far, mikimbio yake na namna anavyojiposition, it is super. Ni mchezaji mzuri. Baba nakusikia mwamba ndo mimi. Umeona?
Mashabiki zako.
Mashabiki wangu alhamdulillah, niko na watu wengi wananisupport kwenye mambo ninayoyafanya. Kwa hiyo mikimbio yake mimi nimemuona akiwa Power Dynamos, no doubt ni mchezaji mzuri. Hapa amepata dakika chache, ameonyesha namna alivyokuwa mzuri. Anahitaji muda na muda zaidi kwa kuwapa raha wananchi, lakini kwa ubora wake huko alikotoka hakuna mtu mwenye wasiwasi na kiwango cha Kennedy Musonda.
Kuna vingi ambavyo vimetokea hapo kwenye dirisha dogo kule upande wa pili, kwa maana ya Simba, wanasema pia na wao wameleta balaa Jean Baleke ndani ya klabu ya Simba pale, lakini pia kuna sawa dogo wanasema kwamba wakati wanacheza kule Kongo Mayele pamoja na Baleke walikuwa wakipishana kwenye namna kufunga magoli. Nini ambacho unakishuhudia baada ya hawa nyota kusajiliwa kwenye ile dirisha dogo?
Of course, unajua kule Kongo kama unajua takwimu ziko wazi. Jean Baleke ni miongoni mwa washambuliaji wazuri ambao amesajiliwa na Simba. Fiston Kalala Mayele huhitaji kusema ni mshambuliaji mzuri, yani hiyo ni pigia mstari. Na walikuwa na bato nzuri sana wakati Mayele akiwa AS Vita Club ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wale ni wapinzani wakubwa sana na TP Mazembe ambao walikuwa wanacheza Jean Baleke. Na wanakutana tena katika ardhi ya Tanzania. Sasa tunasubiri kuona though Baleke atakuwa na mechi chache za kucheza, Mayele ameshacheza mechi nyingi. Kwa hiyo akija ndo ataanza count 1 wakati Mayele yeye ana 15 na magoli 15. Kama Baleke atakuwa na kiwango chake kile kile alichokuwa nacho TP Mazembe, ataendeleza sanaa yake ya kufunga as usual, anaweza akawasaidia Simba, lakini akaleta raha ya ushindani wa Wakongo wawili ambao watakuwa na dance katika viwanja vya Tanzania. Kwangu mimi nimefurahi kuona Baleke Jean anakuja kucheza Tanzania tena kwa Simba dhidi ya Mayele anacheza Yanga, two giant clubs Tanzania. Fikiria waleta ubora waliokuwa nao kule Kongo wote wakawa wanaonesha huku Tanzania. Tutaenjoy magoli na tusubiri tuone.
Natamani pia kusikia komenti yako kuhusiana na
Bana, watu wanaendesha gari wasio wakatugonga bana. Wasio wakatugonga.
sogea pembeni.
Tusogee pembeni. Vipi bwana?
Unyama.
Mambo unaendeleaje? Karibu, unaitwa nani bwana?
Mbona unakaa mbali? Njoo.
Bali afu nakuona mimi Dennis yani nakuelewa kishenzi yani.
Njoo, hebu kwanza piga hii vuvuzela.
Mbona alitoa sauti
Sawa.
Shwari. Kama kawaida naitwa Dennis bwana.
Unaitwa nani bwana? Unaitwa Dennis.
Dennis yani kufuatilia kinoma noma. Yaani sio Insta sio wapi.
Acha bwana.
Yaani mwanangu brother unatisha.
Ndio. Nakushukuru sana.
Yaani unatisha. Hiyo sauti ya mnyama.
Nakushukuru. Baba.
Mwamba wa Malila.
Wazuri. Umemwona Musonda?
Anakwambia mwamba huyo hapa huyo.
Nimekubali baba Musonda, baba JR.
Nakubali.
Anajua.
Bwana, mimi nafurahi ndugu zangu, nimefurahi kuwaona.
Nashukuru pia brother.
Kwa hiyo tumeonana na boli ndio maisha yetu, au sio bwana? Na mimi nawakubali watu
Kama kawaida.
Wewe Mungu, unajua Mungu anakuweka mambinguni, yani unajua.
wangu.
Yaani wewe brother kwambie, wewe pale peponi pale una nafasi yako pale. Pale peponi pale.
Mambo inshallah.
Pale peponi pale. Ah, nafasi yake hapa. Yaani akienda Godi anaambia bwana weka hapa. Alafu huku kuna wana kule wanakuelewa, unaendelea kufanyaje? Unaendelea kuwapigia?
Tupige picha, mahojiano yanaendelea jamani.
Unaendelea kuwapigia nani pale?
Baraka Harrison Mpenja, sauti ya radi. Mwambo akiendelea kupata picha na mashabiki zake. Tazama namna ambavyo akiendelea kupata picha. Ni simu ndio inatumika kupiga picha. Wamefurahi kweli kweli, wamekutana na Baraka Addison Mpenja. Bana, fanya haraka tayari.
Hai bwana.
Wangu na ukae hapa.
Ah.
Ngoja njoo ukae hapa mbele wala simu upige picha.
Vizuri, haya bwana, nakushukuru sana. Ehe.
Tumalize na Mamadou Doumbia.
Naam.
Natamani kusikia comment yako kuhusiana na usajili.
Mamadou Doumbia, nahodha wa timu ya taifa ya Mali, eh? Bonge la mchezaji. Watu wangu hawa. Au sio bwana? Wala washukuru.
Tumekufuata mpaka huku.
Wana.
More than love.
Yeah, haya wa shukrani sana. Haya, poa poa. Naam.
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Dar es Salaam.
Nakushukuru. Asalamu alaikum Dar es Salaam.
Akubali.
Au sio bwana? Nakushukuru sana. Haya, Mamadou Doumbia. Unajiuliza kwamba ni bora au sio bora? Jibu linajulikana. Huwezi kuwa unacheza timu ya taifa ya Mali inayocheza kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN usio bora. Mamadou Doumbia ni miongoni mwa walinzi wazuri na Yanga walihitaji quality ama bora wa mtu kama yeye, kwa sababu Yanga wamekuwa wakicheza vizuri sana, lakini kuna baadhi ya makosa eneo la kati wamekuwa wakistruggle na mara nyingi wamekuwa wakilazimika kumtumia Yannick Bangala kama mlinzi wa kati, lakini Yannick ana enjoy zaidi akicheza kama kiungo namba 6, asogee mbele, atembeze timu. Kwa hiyo kuna muda walikuwa wanapata ugumu kama Mwamnyeto hajaa kwenye ubora, inabidi Yannick ashuka acheze na Job, sio? Sasa kuongeza Mamadou Doumbia, maana unakuwa na Doumbia, unakuwa na Mwamnyeto, unakuwa na Dickson Job, wote ni central defenders. Inakuongezea uchaguzi wa wachezaji. Kwa hiyo Doumbia akiendelea kuonesha kiwango kama alichokuwa nacho katika klabu yake ya Stade Malien ya Mali na timu ya taifa ya Mali, of course Yanga wataenjoy kwa sababu mpira unajua ni kamari, eh? Mpira is like gambling, una bet yani, eh? Unaweza ukasajili mchezaji mzuri kutoka Stade Malien ya Mali na timu ya taifa ya Mali, akaja hapa akaflop, au akaja hapa akawa kawaida kula, akaja hapa akawa mzuri sana. Kwa hiyo usajili ni kamari, lakini kwa maana ya quality, Doumbia Mamadou no doubt ni mchezaji mzuri ambaye Yanga wamerecruit bonge la beki, atawasaidia.
Mimi nikushukuru tu.
Ihefu umewatenga, wamecheza vizuri, mbona hutaki ni Ihefu wamecheza vizuri kwenye usiku wa kisasi, walitaka kuharibu shughuli au hujaona?
Ihefu Football Club pia tuwazungumzie pia. Kwanza mpaka dakika
Unajua kwa nini Ihefu wamecheza vizuri sana? Goalkeeper Fikirini Bakari ana uzoefu wa kucheza ligi kuu kwa muda mrefu. Watu kama Obrey Chola Chirwa hapa Tanzania anamuogopa mchezaji gani? Ni top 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 player, sio? Never Tigere alishacheza Azam, pressure za mechi anajua, ana wasiwasi na mtu gani? Akina Maundi wana uzoefu, ndio maana ukiangalia Ihefu walikuwa wanaanzia uani kwao barazani, wanaanza wanagonga, wanaondoka. Wamecheza vizuri mno katika hii mechi ya leo. Kosa la goalkeeper limewachomesha, that's football. Mtafanya kazi kubwa, kosa moja linawaadhibu, lakini mimi nawapa sifa Ihefu, wamecheza vizuri, wamewachallenge Yanga. Usiku wa kisasi ulikuwa ni mgumu kwelikweli, yani ulikuwa kama mbuyu, lakini mwisho wa siku Yanga wamelipa kisasi, wamechukua point 3. So thumb up kwa Zuberi Katwila, kocha wa Ihefu, afanya kazi nzuri na tumeenjoy Dar es Salaam leo kuona mechi nzuri ambayo imedhihirisha kwamba hii ndo ligi kuu ya NBC.
na nani tunampa nafasi ya uchezaji bora kwenye mchezo wa leo? Baraka Addison Mpenja.
Mudathir Yahya Abbas amekichafua sana kati. Mimi Mudathir Yahya amenifurahisha kwa sababu amekuwa kama yupo Yanga muda mrefu. Amechafua sana, amesambaza upendo yeye na Sure Boy katikati pale, kwa sababu wamekuwa wakicheza vizuri sana walivyokuwa Azam, unajua katikati. Leo vita imehamia. Kwa hiyo Mudathir Yahya to me was number one, ameperform vizuri sana katika mechi ya kwanza na amecheza full time. Sema nielewa eh? So it is good for him na ni mwanzo mzuri na wananchi wamefurahi. Lakini second man of the match kwangu mimi ni Samuel Onditi eneo la kati kwa upande wa Ihefu. Amecheza vizuri, ameonyesha Class kubwa, quality kubwa, na tumeenjoy kuona burudani. The rest tukaenjoy, tukalale.
Oh, in.
Tukala oh in.
Asante sana bwana mwanamchezo na mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi. Mwamba wa Malila amezungumza mengi kuhusiana na mchezo wa usiku wa kisasi kati ya Young Africans dhidi ya Ihefu, mchezo ukiondoka ama ukimalizika kwa ushindi kwa Young Africans kwa goli 1-0, goli pekee likifungwa na Fiston Kalala Mayele.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.